Mimi kwanza nasifia vijana wangu. Kiukweli tulipotokea na tulipo tuko vizuri. Problem ambayo bado inatusumbua ni kuscore. Tukifanya mazoezi wanafunga vizuri. Tumetoka Tabora kucheza mechi za kirafiki tatu, wamescore goli tatu tatu mechi zote, tena kwa vizuri na mipango. Lakini nashangaa tukifika kwenye hizi mechi za Premier, sijui kuna kitu gani kinawapata. Wanakuwa na wasiwasi mwingi, utulivu unakuwa hamna. Labda umeweza kuona goli la Dani. Sidhani kama unaweza ukamlaumu mtu yoyote kwa kutokana na nafasi aliyopoteza. Kwa hiyo sometimes tuwape maua yao kwa kizuri wanachokifanya, lakini bado tuendelee kutowalaumu, tuendelee kuwafundisha na kuweza kuwaelekeza kitu gani cha kufanya, na hasa utulivu katika nafasi ambazo tunazipata.
Sawa, kocha, timu imeonekana ina mapungufu kwenye baadhi ya maeneo. Hapa una break takriban wiki moja na zaidi. Kitu gani ambacho utaingia kwenye uwanja wa mazoezi na kurekebisha moja kwa moja?
Mimi naomba uniambie wewe kocha mwenzangu mapungufu ambayo umeyaona ili niyafanyie kazi. Wewe kocha mwenzangu uliona mapungufu gani wewe ambayo umeyaona? Maanake kama tunapokosa nafasi, maana watu wana create nafasi, si ndio? Kama tungekuwa timu mbovu maanake tungefungwa. Na wewe kama Pamba una ubora mkubwa kuliko sisi, wangetufunga. Lakini maza tuko sare, maanake wao inawezekana kuna nafasi wamekosa na sisi kuna nafasi tumekosa. Kwa kila mtu kuna kila sababu ambayo imemtokea kwa kutopata hizo nafasi. Lakini cha msingi ni kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanya kazi ambacho kinatusibu ili tuweze kupata matokeo.
Sasa kusema labda ni pressure kucheza mbele ya Tanganyika ndio maana tumepakia tupata sare za namna hii.
Sasa pressure maana yake nini? Tena unapocheza nyumbani pressure kazi gani? Utulivu tu wa vijana hawajatulia. Wakitulia nafasi tunazipata, maana timu mbovu ni ile ambayo haifiki golini. Sisi tunafika mara nyingi. Ukiuliza nyinyi mmekaa mmeangalia mpira, tumepoteza nafasi ngapi za kufunga? Ngushi kakosa nafasi ngapi? Kimbwa kakosa nafasi ngapi? Mwisho watu tumekosa nafasi, beki kapigana kibuyu na mtu. Dani kakosa. Sasa tatizo hapo liko wapi? Hata nyinyi semeni wenyewe. Ni utulivu ambao vijana wetu inabidi tuendelee kuwafahamisha watulie, wawe na utulivu wanavyoingia kwenye box. Kama mimi sipendi kusifia sana watu, lakini nafasi ambazo tunazipata, unafikiri angekuwa anapata mtu kama Chama ingekuwaje? Mchukuliani katika Tanzania mchezaji ambaye ana compose vizuri kabisa kwenye football, hakuna kama Chama. Kwa nafasi tunazozipata tuna create, lakini problem utulivu, that's why to score.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.